Tunaendelea na ile hadithi ya fadhila za punda. Umetoa mwongozo ndio tuangalie. Kwa hivyo kutoka pale tuangalie ufaafu wa anwani. Anwani yenyewe lazima ujue ni fadhila ya nini? Ya punda. Kwa hivyo ni fadhila za punda ni nini? Mashuzi. Inatokana na hiyo methali, fadhila za punda ni mashuzi. Au ule wema ambao au hisani za punda ni mateke. Si unajua hivyo? Ina maana hiyo kwa moja kwa moja. Kwa hivyo inalingana na asante ya punda ni mateke, maana ni kuonyesha mtu asiyekuwa na shukrani. Ni mtu ambaye asiyekuwa na shukrani. Na tukiangalia pande zote mbili za methali, kwa sababu methali zote zinakuwa na pande mbili. Si nilikwambia hivyo hata wakati nakufunza kuhusu kuandika insha ya methali. Kuna sehemu ya fadhila na kuna sehemu ya nini? Mashuzi. Kuna wema ambao alitendewa Luka, kwa sababu inaonyesha kuwa mtu asiye na shukrani. Kwa hivyo kuna sehemu ya kutendewa, si ndio? Kutendewa wema, na kuna sehemu ya nini? Kuna ile mateke ambayo anaonyesha, si ndio? Au dhiki ambazo anamtendea Lilia. Kwanza wema aliotendewa Luka ni Lilia anamsongea na kuketi katika darasa la nini? La mabalehe. Pia mwalimu wa darasa la mabalehe akampa fursa ya kujitambulisha na hata kuimba, si ndio? Anatendewa ule wema. Lilia akamsihi babake Senior Pastor Lee Imani wamwalike nyumbani Luka na kumsaidia. Huo ni ukurasa wa 3, si ndio? Mara tutamsaidia vipi? Mara tumwalike humu nyumbani. Si sasa namna hapo ni vile ambavyo Lilia alikuwa anamrairai nani? Babake, si ndio? Wamwite Luka. Mhubiri alimwita Luka na kusikiliza kadhia yake, hasa dhiki zilizowaandama, yaani kuandama yeye na mamake. Lee Imani alimpa mamake Luka kazi ya kunadhifisha mazingira kanisani. Mhubiri mkuu alihakikisha Luka amejiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu. Hapo ni ukurasa wa 3. Luka akampa baraka kutoka kwa babake Lilia na wakafunga ndoa. Anapata, si akapata zile baraka kutoka kwa babake Lilia na wakafunga ndoa. Pia hata hapa kidogo inapaswa kuna kilio kuwa si wakati alienda shule ya upili alihakikisha kuwa pia kule ana kazi za kufanya fanya, si ndio? Kule, si unajua hivyo? Kwa sababu sasa mimi mwenyewe nilikuwa naona kuwa akipewa zile kazi kule shule ya upili na ule kasisi mwingine ambaye yule anafanya kwenye wakati alizungumza, si ndio? Ndio Luka aende huko ndio aweze kupata zile pesa zake za masurufu. Si walikuwa ambao ni maskini. Kwa hivyo pia walimsaidia hivyo. Pia baada ya kifo cha babake Lilia, Luka akachukua hatamu za uongozi wapi? Kanisani. Kwa hivyo hiyo ndio hisani alifanyiwa, wema ambao alitendewa. Aya, alafu tuangalie pande ya pili ya ile methali mashuzi au yale mateke. Nani alilipa vipi zile fadhila ambazo alifanya, alitendea ubaya upi? Kwanza Luka anamtawisha Lilia baada ya kumshikiza kuacha kazi na kukaa nyumbani kupokea wageni. Sasa kutawishwa ina maana gani? Kama mtu ametawishwa, huwezi ukafanya, kama we ni mke na umetawishwa, unakaa pale nyumbani, haufanyi uamuzi wowote, unafanya vile bwanako anataka, si ndio? Hata uendi kazini, hata zaidi haufanyi nini? Hauzungumzi na watu wengine, unazungumza tu na wale ambao wanakuruhusu. Watu wengi sana wanajua mambo ya nafikiria watu wengi Waislamu ndo wanazungumzia kuhusu kutawishwa, lakini kutawishwa kwa kila mahali, si ndio? Huko ni kutawishwa. Sasa mtu anakuambia usiende kazini, si una kazi? Unakaa pale nyumbani na kupokea. Sasa nahakikisha kuwa uko pale ni kumtawisha. Kwa hivyo yale ni mashuzi. Pili, Luka alisema kuwa amechoka kuhubiri na anataka kuwa nini? Mwanasiasa, gavana, si ndio? Kwa hivyo anaacha kanisa ambalo aliachiwa na nani? Na babake Lilia Pasali Imani. Pia Luka aliuza kanisa, kazi aliyoanzisha babake Lilia. Luka alimtusi Lilia akiwa mjamzito anapokataa kuandamana naye katika kampeni. Anamwambia, ona umbo lako sasa kama nini? Nguruwe. Baada ya Lilia kuipoteza mimba yake, mumewe alihuzunika tu kwa muda na kumwambia kuwa hakutaka kuwa mzazi katika kipindi cha uchaguzi, si ndio? Akasema kuwa na muda mrefu. Kwa hivyo pia yale ni mashuzi au mateke. Baada ya Lilia kuipoteza mimba yake, mumewe alihuzunika tu kwa muda, tumesema hivyo.
Gavana Luka kuhamia katika kasri la gavana kumwacha Lilia wapi? Kijijini. Na sijui kwa nini watu hufanya hivyo. Kwa nini watu hufanya hivyo? Unamwacha mke kijijini kwa nini? Labda nyinyi ndio mnajua, ndio kizazi cha sasa. Kwa nini unaacha huko kijijini ukifanya nini? Ndoa kanisani wakati harusi nimeenda nyingi zaidi yako, wewe ni mdogo tu. Na pale kanisani tunaambiwa mmekuja nyinyi wawili. Kwa nini msiende mjini pamoja? Uchunge nani kijijini? Ng'ombe. Na kwa nini tusikae huko sisi wote tuchunge? Kwa nini wewe usitoke huko pia wewe uje uchunge? Kwani tofauti? Si tumeingia katika ndoa? Kwa nini mimi nabaki kijijini na bwana anaenda wapi mjini? Mimi sina kazi kijijini, si ndio? Sina kazi ati nimeajiriwa mahali. Niko pale tu. Sioni tofauti. Wengine wanasema ati mjini ni ghali. Ghali iko wapi? Si nikija pale mambo narahisisha na kupikia, si ndio? Nyumba ni ile ile unaishi. Nini sasa tofauti? Tofauti ni nini? Sitaki kuzungumza vibaya kwa sababu wengi ni wazazi wetu. Sitaki kuzungumza vibaya. Sasa unaona kama sasa anaitwa nani? Sasa unaona Luka sasa ameshapata mke mwingine kule. Ni mke ama ni kiruka njia? Unamuita hivyo vizuri kwa nini? Si angechukua Lilia wakae kule. Na hata Lilia mwenyewe hakuwa na mtoto bado, si ndio? Ndio sasa walikuwa wamefunga tu ndoa, kwa nini? Mimi huwa napenda kuuliza watu hivyo, sijui kwa nini, huwa sielewi kwa nini mtu anabaki kule mjini, kijijini kwa nini? Unakaa na mama mkwe kwa nini? Kwani uliolewa kukaa na mama mkwe? Uliolewa na mama mkwe? Na baba mkwe? Hapana. Mimi huwa nauliza tu, ndio sasa hata wewe uulize sasa uamke. Kwa sababu sasa unajua sasa baada ya miaka 10 hivi sasa una miaka ngapi? Baada ya miaka 10 utaolewa. Sasa mimi nataka uulize kwa nini uendi mjini ama pia wewe utakaa tu pale? Vile mwingine vile mzazi wako anakaa pia wewe utachukulia ile hatamu. Haya, vijana, wewe ndio unatawisha kabisa, unamwambia kaa huku mimi nikatafute pesa kule. Kwani tusiende sote kule? Kazi ziko mjini, si ndio? Ziko kazi, hata afadhali nikatekate sukuma.
Haifai.
Hiyo si haifai kwa nini? Haifai kwa nini? Tulishafunga ndoa. Tulishafunga ndoa, sielewi. Kwa sababu sasa kwanza kule jijini tumeambiwa kuna kasri, si ndio? Na wewe ni gavana. Sasa ugavana hapo ana pesa kweli?
Alikuwa
Kwa hivyo tutafakari hayo. Haya, vile vile Luka alikuwa mzinzi kwa kuandamana na wanawake wengine ilhali ana mke, si ndio? Kwa hivyo ana mahusiano na wanawake wengine nje ya ndoa. Gavana Luka kumkana mkewe ofisini na kumwambia ampigie nani? Mhazili. Tusome hapo ukurasa wa 6. Anamkana mkewe pale ofisini na anauliza kama alipigia mhazili kabla ya kuja na ni mkewe.
Wafanya nini hapa wewe? Sikujui. Nilihitaji miadi kumwona mume wangu. Mume wako? Ikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu umfahamishe. Tena lipi haliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma?
Vile vile huwa anafanya tu. Mwisho wa juma ndio anakuja sasa, anakwenda kumwona Lilia. Angegoja mpaka mwisho wa juma ndio anamuuliza. Hayo ni mathila hayo, hizo ni shida mashuzi. Pia Luka alimpiga mkewe mara kwa mara, si makofi, si mateke, si nini, si ngumi. Pia alimtenga Lilia na marafiki, hivyo Lilia akawa hana wa kuzungumza naye, si ndio? Si unaona sasa ukitawishwa anamtenga na marafiki. Pia Luka alimpigia Lilia hadi kuzirai na kulazwa hospitali siku ngapi? Siku 4. Pia tunaona ufaafu mwingine kuwa Mama Luka alitaja methali hii kwa Lilia wakati alipata fahamu baada ya kipigo kutoka kwa Luka. Tusome hapo ukurasa wa 8.
Haya, pole mama.
Si unaona? Pia mama Luka kwa mwanawe alipokuwa amelazwa hospitali, si alimtajia ukurasa wa 9. Alimtajia.
Yu wapi yule kirukanjia wako? Wajua yuko wapi? Amekuja siku ya kwanza kukuona. Siku ya pili alipoambiwa na daktari kuwa huenda asiwahi kutembea tena, aligeuka na kuondoka. Hakuonekana tena. Waona sasa, uliacha machawa kwa msala upitao. Ulimfanya mkeo ngoma kwa sababu ya hawara ambaye hakuthamini hata chembe. Sasa angalia, atakutunza nani? Atakuuguza nani? Maana kwako fadhila za punda ni matusi.
Asante. Kwa hivyo natumai una